Ndugu mwalimu Morocco, leo nimekuja kwenye mazoezi yenu. Kwanza nataka kuchukua nafasi hii kuwapongeza kwa matokeo mliyoyapata
Asante.
Kongo. Mmepata matokeo ambayo yamewafurahisha Watanzania. Watanzania wana amani kubwa, wana imani kubwa na timu yao, na Mheshimiwa Rais ana imani kubwa na timu yao, ana imani kubwa na nyinyi.
Ndio.
Amenituma niwapongeze kwa dhati kwa matokeo ya Kongo.
Asante.
La pili, tunatambua kwamba siku mbili hizi Watanzania tumepata msiba, tumepata ajali ya kuporomoka kwa jengo pale Kariakoo, na kuna wenzetu wamepoteza maisha na wengine wameumia. Nimekuja hapa kwanza kutoa pole kwa wote ambao wamefikwa na ajali, wamefikwa ama kwa kupoteza ndugu zao waliopoteza maisha kwenye ajali ama waliojeruhiwa. Tunawapa pole sana. Lakini kesho tuna jukumu kubwa la kitaifa. Hii kwetu ni vita. Kwa lugha ya Kikinga tunasema it is a must win game. Kesho ni lazima tushinde, hatuna chaguo jingine. Cha kwanza, nimekuja kuwakabidhi fedha za goli la mama. Hizi ni shilingi milioni 10. Ni fedha zinazotokana na ushindi mlioupata Kongo dhidi ya Ethiopia. Tunawapongeza, magoli mawili hayakuwa na tashwishwi, safi kabisa, na kazi nzuri imefanywa na vijana wetu, wachezaji wa Taifa Stars, tunawapongeza sana. Lakini la pili ni ahadi ya Mheshimiwa Rais kwamba kwenye hatua hii kila goli ni shilingi milioni 5. Nimekuja kutekeleza ahadi ya Mheshimiwa Rais, hii ya kwanza milioni 5 na hii ya pili milioni 5, jumla milioni 10. Mwalimu, naomba nikukabidhi, uwakabidhi wachezaji zawadi yao. Lakini pamoja na kukabidhi zawadi hii, Mheshimiwa Rais ameandaa zawadi nyingine nono zaidi. Hiyo siisemi hapa. Lakini wachezaji, kesho tuna kazi moja ya kwenda kufia uwanjani. Na sisi wananchi tutakuwepo hapa, tutajaa uwanja mzima. Mheshimiwa Rais ametekeleza jukumu lake 100%. Amenunua tiketi za kujaza uwanja. Amewapeleka timu kwa ndege mpaka Kongo na kurudi. Amewapa motisha wachezaji hii ya goli la mama. Ameandaa zawadi nyingine tutawaambia kwa ajili ya wachezaji tukifuzu. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Rais ameandaa zawadi kwa ajili ya mashabiki watakaokuja kesho. Wale watakaowahi watapata zawadi. Kwa hiyo kesho tusiwaangushe Watanzania wote, nawaomba tulioko Dar es Salaam na mnaoweza kusogea kuja hapa Dar es Salaam, tuje tuujaze uwanja wa Benjamin Mkapa, tuwashangilie wachezaji wapate nguvu, washinde dhidi ya Guinea. Hatuna chaguo lingine kwa kesho, ni kushinda tu. Sasa ndugu yangu, na utakuwa mheshimiwa sasa. Mheshimiwa Mwalimu, naomba nikukabidhi shilingi milioni 10, umkabidhi Captain Samatta, na kupongeza sana, hongera. Mdogo wangu Msuva nakupongeza, naona wengi aishi safi kabisa, safi, safi kabisa.
Wapo hapa wote wanasubiri pesa zao tu hapa.
Basi naomba nikukabidhi sasa hii 5 na hii 5. Makofi kwake. Okay. Kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Asante sana, sio?
Kutoka kwa unajua hela za mama na hela za mtu mwingine ni tofauti.
Okay.
Hizi zinatoka kwa mama.
Kabisa. Okay. Nafikiri nitie neno kwa niaba ya wachezaji kwanza, nipende kutoa salamu zangu za dhati, sio? Kwa watu wape pole watu wote ambao wamepata ajali katika ajali ya Kariakoo iliyowahusu kwa namna moja au nyingine. Ukweli hata sisi ilituumiza, bahati mbaya tulikuwa hatupo nchini, lakini nafikiri wawe na subra kwa sababu ni kazi ya Mwenyezi Mungu, wanasema haina makosa, sio? Tumekuwa nao pamoja katika kipindi chote hichi na inshallah heri Mwenyezi Mungu atawapa subra na wataendelea na mambo mengine. Lakini kuhusu mzigo huu, wala nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Amekuwa ni nafikiri amekuwa na mchango mkubwa sana katika mpaka kufika hapa tulipo, sio? All the time amekuwa ametuhamasisha, na nakumbuka last time hata tulipokuwa po AFCON kule amekuwa aliwahi kuzungumza na sisi katika dressing room. Kwa hivyo amekuwa ni mtu muhimu sana kwetu sisi, sio? Na tunashukuru kwa mchango na naamini kwamba ataendelea kutuhakikisha kwamba tunapata pesa nyingine kama hizi, sio? Kwa niaba ya wachezaji, viongozi na technical bench lote, sio? Tunamwahidi kwamba tutapigana kadri ya uwezo wetu kesho kuhakikisha kwamba tunapata nyingi kuliko hizi, sio? Nimpe na namshukuru sana.
Mkabidhi.
Nataka kupa hapo captain.
Weka nazo shika.
Hizi captain. Wewe umeambiwa nikukabidhi wewe, sio?
Kapteni njoo upige maneno hapa.
Captain atazungumzia zaidi mzigo wake bana.
Au ni ushike.
Ushike, mpe ashike.
Shike onekane.
Mimi bana, kusema kweli, I'm so sad bana kutokana na janga lile la pale Kariakoo. Yaani karibu siku mbili hizi nimekuwa na huzuni sana kwa sababu sio jambo zuri kuliona. Sio jambo zuri kuliona, kulisikia.
Inawezekana lisikufike kwa ukaribu, labda kwa sababu hauna ndugu au sio eneo lako ambalo limekufikia, lakini tukumbuke kwamba ni Watanzania ambao wako pale. Naamini serikali inajitahidi, inafanya nguvu kuweza kuwaokoa wote ambao bado wako chini na wale ambao wametangulia na uhakika wamepata mapumziko yaliyokuwa mazuri. Serikali imefanya jitihada kuhakikisha kwamba wanapumzika vizuri. Ni waombe familia zote ambazo zimepatwa na matatizo na kuondokewa na watu wao, nadhani ndio la muhimu zaidi, basi wawe na subira kama mwalimu alivyosema, kwa sababu kila kitu ni mipango ya Mungu. Hakuna mtu aliyepanga litokee hilo jambo, lakini Mungu mwenyewe ndo anajua kwa sababu gani lilitokea. Kwa hiyo wawe na subira, wa Mungu awatie nguvu waweze kukipita kipindi hichi kigumu. La pili, tunamshukuru mama yetu Mama Samia kwa kila zuri analolifanya. Ukiondoa hii ambayo ni goli la mama, watu wote tunalifahamu. Nadhani katika michezo mingi kumekuwa na mkono wake kuweza kuhakikisha kwamba michezo anaipa nafasi ya kupanda zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru sana, tunashukuru kwa goli hili la mama, kiasi kimefika. Vijana watanisamee kidogo, itabidi nipoe nao mpaka kesho. Wasiponiona baada ya mechi basi family life itakuwa ni mipango ya Mungu, au sio bana? Lakini tunamshukuru mama kwa support yake, tunashukuru kwa yote ambayo anayafanya katika michezo, football, ngumi, katika kila mchezo ambao anaoshika mkono, kwa yote anayoyafanya katika nchi hii. Mungu aendelee kumbariki, aendelee kumpa umri mrefu, na sisi tunamuombea aendelee kupata mafanikio zaidi na kuweza kuijenga Tanzania yetu. Asanteni sana.
Wachezaji waje watu kesho uwanjani.
Na tatizo lililotokea ndio tutoe zawadi kesho, tupigane kwa ajili ya watu waliopata matatizo.
Nadhani nilishasema mchana, kama mliona labda kuna clip ilikuwa inatembea kwenye peji za Tan Football TFF, nilishalizungumzia. Tunawaomba ili tuweze kuwafariji wenzetu, basi kwa yoyote ambaye anaweza kufika kiwanjani siku ya kesho aje kutusapoti, tuje kwa pamoja tupambane, tulipambanie taifa, tupambane kwa ajili ya kupata tiketi ya michuano hii mikubwa Afrika kwa timu za taifa, ili tuweze pia kuwafariji wenzetu ambao naamini kwa kiasi kidogo inaweza hata ikawapa faraja kutokana na ndugu waliowapoteza pamoja na wengine wamepoteza mali na vitu kama hivyo. Na naamini mpaka kufika kesho serikali itakuwa imejitahidi kuweza kuwaokoa wote ambao bado wako chini huko. Sio? Kwa hiyo tunawaomba Watanzania kwa ambao wataweza basi waje kwa pamoja, waje kwa wingi ili kwa pamoja tuweze kupigania tiketi, kwa sababu ni mchezo wa kesho pekee ndio utakayeamua aidha Tanzania au Guinea. This is a game of football, lakini nina uhakika tukija tukijaa, Watanzania wakijaa wakatusapoti, basi na sisi tutapata nguvu kubwa kwa ajili ya kupambania tiketi. Asanteni.
Shukrani sana. Thank you.